9. Hebu mpe microphone. Alafu yuko mbele ya polisi. Umeliona hilo bango?
Nashukuru Mwenyezi kunipa nafasi hii.
Haraka haraka babangu.
Naenda moja kwa moja kwenye lengo. Kwanza nimetoka Tunduma nimekufuata. Mimi mtoto wangu alibakwa mnamo mwezi wa 5 mwaka jana, mwezi wa 6 2023. Kesi kapelekwa mahakamani. Okay. Nashukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano wao mzuri walioweza kufanya kunikamatia mtuhumiwa kisha kumfikisha mahabusu na kisha kufikishwa mahakamani. Baada ya kufika mahakamani, kesi ilianza, hakimu alianza kunifukuza ndani ya mahakama, kutoruhusu kuingia ndani ya mahakama, kuruhusu mtuhumiwa kuingia ndani ya mahakama kama mteja wake, mimi teja kukaa nje ndani ya mahakama. Pili, kila nikifuatilia nakaa hadi jioni hadi saa 11 mahakama inafungwa, naambiwa tarehe. Muda mwingine hata tarehe hizo ninazopewa zinakuwa za uongo. Basi nikiwa napeleza siku ya tarehe tena naenda hivyo hivyo nafukuzwa. Baadaye nilienda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, nashukuru uwepo wake na utambua, aliweza kunisaidia kushughulika na ustawi wa jamii mkoa, lakini bado swala bado napiwa kama propaganda, yani sielewi muafaka wake. Kwa hiyo mtuhumiwa hukumu ilitoka tarehe 14 mwezi wa 12, lakini ilitoka hukumu hewa na akawa ametoroshwa tuseme na mtuhumiwa hakimu ambaye ndiye alikabidhiwa baada ya jeshi la polisi kupewa. Ndio naomba msaada wako mheshimiwa.
Ilikuwa wapi? Ni hapa Mbeya.
Mahakama ya wilaya Chapwa Tunduma. Ila nimekufuata huku jana nishindwa kuongea pale baada ya kuona muda tumefika hadi saa 2. Nikaona nikufuate huku mheshimiwa.
Mungu wangu. Sasa mwanasheria unaye wa kusaidia kukata rufaa?
Mkuu wa wilaya anajua, lakini bado hata mwanasheria mwenyewe alikuwepo wa mahakama, alikuwa anaona hata mahaki.
No, yani mwanasheria wako binafsi unaye?
Mimi sina. Alikuwa anatumika wa serikali. Alikuwa anaona hata hakimu anavyonifukuza, lakini hamna msaada wote juu ya kunisaidia. Hata mkuu wa mkoa mwenyewe najua alimpigia hata moja kwa moja, lakini bado majibu hakutoa yaliyo sahihi.
Haya, hivi kwa muda uliopo, nyewe wanasheria, ule muda uliopo anaweza kukata rufaa?
Ndiyo. Nilishachukua hati ya hukumu na pamoja na mwenendo wa kesi wote ninao.
Haya mzee, sikiliza.
Ndiyo, ndio.
Mimi na wanasheria.
Ndiyo, ndio.
Nitatuma wanasheria wa chama na vijana wanasheria wengi wamekubali kujitolea.
Ndiyo, ndio. Ndiyo, ndio.
Ndio watasimamiwa kesi, tutakata rufaa upya.
Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Naomba mchukue document, mchukue na simu, namba yake ya simu, tuanze kazi ya kuipitia hiyo judgment.
Nashukuru sana mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Haya babangu.
Nashukuru sana.
Haya sogea nini?